Kauli hiyo ameitoa kwenye mahubiri yake wakati wa misa takatifu ya sakramenti ya kipaimara kwenye parokia ya Mtakatifu Isidori Makulu, Dodoma. Kwa mujibu wa askofu mkuu, kuwanunulia simu watoto si sahihi, kwani si muda muafaka kwao kumiliki simu hizo.
Wazazi, naomba msikilize, huu mchezo mwache. Acha kununulia watoto wa shule simu. Acha kabisa. Humsaidii huyo mtoto, unamharibu, unachangia kumharibu maadili. Atafika wakati umri utakaomruhusu kuwa na simu. Si sasa.
Kupitia homilia yake pia, Askofu Mkuu Kinyaiya amewakumbusha waumini hao juu ya unyenyekevu, utunzaji wa mazingira na kuwa na kiasi kwa mfano wa Bikira Maria.
Utii wenu unaenda mbali kweli. Kumtii Mungu, kutii wazazi, kutii walimu. Wote. Na ukiwa mtii utafaidi. Unapopita kwenye barabara huko au katika baadhi ya nyumba zenu unakuta mtupa takataka mpaka uani kule. Hivi kweli Mungu anapenda uchafu kweli jamani? Hii tabia hiyo nzuri jamani ya kutunza mazingira yetu.
Kwa upande wake, Padri Beda Bernard Kiule wa jimbo la Same akiwa parokia ya Makulu Dodoma amefundisha kuwa sakramenti ya kipaimara inakamilisha hatua ya awali ya mtu kuingia kwenye imani Katoliki.
Katika sakramenti ya kipaimara, mtoto mwenyewe yale ambayo aliulizwa msimamizi au mzazi wakati wa ubatizo, anaulizwa na askofu na anajibu mwenyewe kuhusu imani yake baada ya kufundishwa na kuelewa vizuri. Na baada hapo anatambulika sasa kama mtu mzima, kama Mkatoliki mzima, na anaweza kuendelea kupokea sakramenti nyingine kama sakramenti ya ndoa au daraja takatifu hapo baadaye. Kwa hiyo kweli inakamilisha sakramenti za kuingizwa kwenye Ukatoliki.
Mhashamu Askofu Mkuu Kinyaiya alikuwa parokiani hapo kwenye ziara ya kichungaji ambapo pamoja na kipaimara alitoa baraka kwa muumini mmoja mmoja.